Hii church mnaona hii ilianza kwa imani hapa. Hapa ngoma inavyoanza hii ndani, tulianza ili kanisa watu watano, ili lijengo mtu tano, tumeanza church hapa. Hatuna spika, hatuna nini, hatuna watu watano tumekaa hapa, mimi, mke wangu pale, mwanangu Musa yuko pale, Eliza yuko pale, kama watu sita hivi tuko hapa, na wawili kati yao Pastor Patrick yuko hapo na mwanangu mwingine kutoka kwenye ofisi yetu moja kule, mtu sita tuko hapo church, ndio tumeingia hapa, tunaanza kanisa hapa. Na Mungu alivyokuwa wa hatari, wakati tumeanza hiyo church miezi 3 bado tuko sita, hujaacha hivi kale ka clip hauna hapo, au unataka kunichosha mpaka nikuiteite? Ndio maana nisema neno akae hapo, watu sita. Kwa hiyo ukitoka hapo utakutana na wana wanakwambia, oya vipi shwari, unaendelea? Sema eh, naendelea. Namwambia hapana, mimi nimeitwa. Umeitwa vipi? Watu sita, umeitwa nini? Tunaendelea watu sita. Sasa mkiwa watu sita, vile mnavyopiga step ndio kituko. Najaribu kuambia nini? Mnazo ndoto, mnayo mipango, mnayo maono. Achana na maneno ya watu yanayokwamisha mipango yako. Wengine wametumwa ili kuzuia mipango yako kuendelea. Mnawasikiliza sana watu. Petro na Yohana wanahubiri Injili wakakatazwa. Jamaa wakamwambia tuwasikilize nyinyi au tumsikilize Mungu? Hatuwezi acha kuhubiri Injili kwa sababu nyinyi hamjisikii vizuri.